Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak ibu yang hebat. Semoga tetap baik-baik aja ya. Jangan lupa selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, pada pagi ini kita akan melaksanakan kegiatan Masantren Ramadan di Imah. Tetap semangat ya, meski kita tidak bertatap muka secara langsung. Anak-anak ibu yang soleh dan soleha, pagi ini kita akan belajar membaca Asmaul Husna. Anak-anak tahu Asmaul Husna? Asmaul Husna adalah nama-nama yang baik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumlahnya ada 99. Kita sebagai umat Islam wajib mengetahuinya. Yuk kita baca sama-sama ya. Dengarkan anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bada'na walhamduli rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana. Ya Rahman ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mudillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafiz ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'isu ya Syahid ya Haqqu ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhsi ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awwal ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Barru ya Tawwabu ya Muntaqimu ya Afu ya Raufu ya Malik Malikal Mulki Dzal Jalali wal Ikram ya Muqsitu ya Jami ya Ghaniyu ya Mughni ya Mani ya Dhar ya Nafi'u ya Nur ya Hadi ya Badi ya Baqi ya Warithu ya Rashidu ya Sabur Azza wa Jalla zikruhu. Bi asma'ikal husna.
اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا، كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا واجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونوّر قلوبنا ويسر أمورنا وصحح أجسادنا دائما حياتنا إلى الخير قربنا عن الشر باعدنا والقربى رجاؤنا آخرا نلنا المنى بلغ مقاصدنا واقض حوائجنا والحمد لإلهنا الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان. Anak-anak, itulah tadi Asmaul Husna serta doanya yang wajib kita ketahui. Silahkan hafalkan di rumah, pelajari dengan baik, tentunya dibimbing oleh ayah bundamu. Semoga bermanfaat ya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.